Wa matatu kufuatia ushuru wa mafuta, huku mgomo huo ukiratibiwa kuanza rasmi tarehe 10 ambayo ni Jumatano wiki hii. Wengi wanahoji kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha ongezeko la nauli, hali ambayo ni mzigo mkubwa kwa kipato chao. Hizi hapa hisia zao.
Hapo Jumatano, wahudumu wa matatu wanasisitiza kuwa watashiriki mgomo wa kitaifa kupinga bei ya juu ya mafuta. Tulinena nao na haya ndo maoni yao.
Mafuta ya kupanda imetu affect sana, haswa hakuna kazi sahi. Like our clients, huwezi ambia mtu from 12 1200 to 15 haezi travel, kazi iko chini, wanaamua waende kwa basi. Okay, as matatu tumedecide tukuwe na mgomo on Wednesday so that tuone if government itatusikia. Yeah.
Sasa mafuta iko juu sana, hata abiria wetu wanaumia sana, wanaumia sana kwa sababu hata kama vile tulikuwa tunaendaga mbeleni, saizi hata abiria wamepungua, hatuna abiria saizi.
Mafuta imepanda hivi, sisi pia tunaumia pande yetu. Sasa kama drivers tunaumia sana, kwa sababu ukitoka hapa pesa kidogo umepatiwa ya ofisi, ukitaka kupatia mwenye gari anaona ni kama umemwibia na hujamuibia. Hii ni hali.
Hii madereva kupelekwa shule ndio hawataki. After 3 years to go back to class. That's what they don't want.
Vile bei ya mafuta imetu affect ni kwamba bei gari haiwezi enda na same price yenye ilikuwa inaenda nayo before, na ukijaribu kueleza client ya kwamba tume hike price na 100 like 2, wanaona ni kama unawafinyilia. Alafu imeaffect watu wengi wa travel, mostly they travel on weekend kulingana na ile kitu yenye inawapeleka kufanya nyumbani, but ile regular basis yenye watu walikuwa na travel nayo imego chini kabisa flat.
Government ile kitu iko tu ni itoe tu, afadhali tu vile ilikuwa kitambo, unalipa good conduct. Ukitaka kama ni ku renew your licenses, unalipa hiyo 1050, unapata good conduct, then the channel continues instead of paying that 1050 going to class.
Haya ndo baadhi ya maoni ya wahudumu wa uchukuzi wa umma. Hadasa Crystal, Look Up TV.